Zaidi ya wakazi 15,000 katika kata ya Mbokomu wilayani Moshi mkoa wa Kilimanjaro hawana maji safi na salama, na hii ni baada ya miundo mbinu kusombwa na mafuriko. Enos Masanja amefika kwenye eneo hilo na tunazungumza naye hivi sasa. Enos, hali hii imedumu kwa muda gani kwa wananchi hawa na mamlaka walizozungumza nazo zinasema nini juu ya kurejesha huduma yenyewe kwa wananchi?
Na hii hali imedumu kwa takriban wiki 2 sasa, na uharibifu mkubwa ambao umejitokeza unahusisha mabomba ambayo yanatoa maji katika chanzo cha maji katika eneo hili la Mbokomu pamoja na chanzo chenyewe ambacho kinaonekana kujaa tope kutokana na maji ambayo yalikuwa yanatiririka kutoka ukanda wa juu hasa wa mlima Kilimanjaro na kuathiri ubora wa maji ambayo yanatumiwa na wananchi katika kata ya Mbokomu na maeneo jirani. Ni hali mbaya kwa wananchi hawa kwa sababu wanategemea chanzo hicho kimoja, na maeneo mengine ambayo yanategemea chanzo hicho pia yameathirika, ambayo ni kata za jirani. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Moshi MUWASA ndiyo yenye wajibu wa kisheria wa kusimamia miundombinu ya maji katika eneo hili, na ni miongoni mwa kata 12 za pembezoni ambazo zinasimamiwa na MUWASA, na hivyo MUWASA imechukua wajibu wa kutembelea maeneo haya ambayo yameathiriwa ili kuhakikisha urejeshwaji wa huduma unakuwa katika muda mfupi zaidi. Mkurugenzi ambaye anahusika na masuala ya miundombinu amezungumza nasi waandishi wa habari, lakini pia akiwasihi wananchi wawe na uvumilivu wakati ambapo MUWASA wanaendelea na kuchakata mambo mbalimbali yanayohusiana na kurejeshwa kwa miundombinu hiyo kama ambavyo anaeleza hapa.
Kuanzia kijiji cha Korini Juu, Korini Kati na Korini Kusini, zipo shule za msingi tatu na zote zinahudumiwa na maji ya hii idara ya MUWASA. Kuna mpaka takribani sasa ni wiki moja watoto mashuleni wanashindwa kula kwa ajili ya ukosefu wa maji.
Utaona kwamba mawe makubwa na miti imekuja ikafunika hapa kama panavyoonekana. Kwa hiyo maji kwa sasa hivi hayaingii tena hapa, pamejaa. Maeneo yote ambayo tumeyapitia, tumeona maeneo takribani 6 ambayo bomba limesombwa na mafuriko. Wananchi wa kata ya Mbokomu, serikali iko pamoja na wao, watapata mbadala kwa kipindi hiki ambao tunafanya matengenezo ili waweze kuendesha maisha yao bila kupata matatizo ya kiafya yanayoweza kusababishwa na ukosefu wa maji.
Naam, ni hakikisho la mhandisi Innocent Lugodisha kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWASA, na ambayo inawapa tumaini wananchi wa maeneo hayo walioathirika na ukosefu wa maji, na huenda huduma hiyo ikarejea tena ndani ya kipindi kifupi kijacho. Ni hayo tu kwa sasa kutoka hapa Kilimanjaro, Raymond.